Karibu tena katika neno la Bwana ambayo nakuletea leo hii. Kumbuka tumekuwa tukisoma kitabu cha Zaburi 133 na nilianza kwa kusema tazama ilivyo vyema kwa wandugu kuketi pamoja, ni ya kupendeza sana. Na tukasema hivi kanisa inakosa mtiririko na mtembeo na upako kwa sababu ya kutokuwa kitu kimoja. Umoja ndio unakosa kanisani. Ya pili, kufika maeneo ya ukomavu. Kanisa tukifika maeneo haya mawili ya umoja na ukomavu, basi tutaruhusu mafuta kutiririka. Kumbuka Biblia inasema ya kwamba ilitiririka kutoka katika kichwa cha Haruni. Haruni ni ishara ya kuhani mkuu. Kwa hivyo mafuta kama yatatiririka kutoka kwa kichwa ambaye ni Yesu, kichwa cha kanisa, na kufika hadi chini kule ndani katika makanisa ya chini ama watu wa chini kanisani, basi inahitaji umoja na ukomavu kanisani. Na hivi leo ningependa kuendelea na somo hili, na anasema pia ni kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni. Sikiza, umande ni mojawapo ya kitu ambacho hakitiririki kwa haraka sana na kwa urahisi. Na wasomi wa Biblia wanasema mlima Hermoni ilikuwa na urefu wa futi 9,200 na kitu pale. Lakini wanasema wakati wa ndugu wanakaa pamoja, anasema ni kama mafuta, anasema na ni kama pia umande, kitu ambacho ni nadra kutiririka kwa kasi. Mlima huu wa Hermoni anasema ni kama umande utokao mlima wa Hermoni na unateremka mpaka kwa mlima mwingine ambao unaitwa Sayuni. Na kumbuka wasomi wa Biblia pia wanasema mlima Sayuni ulikuwa na umbali wa maili 120 kutoka kwa mlima Hermoni. Na mlima Hermoni ulikuwa na urefu wa futi 9,200 na kitu pale na 30 na kitu pale. Alafu umande hii inatembea mpaka maili 120 mpaka kwa mlima mwingine ambao ulikuwa na urefu wa futi 2,500 ambao ulikuwa mlima Sayuni, na unaenda unashuka pale. Na hii inaonesha tu bado ule umoja ya kwamba hata kama wewe ni mlima mrefu aje, wewe ni mtu jitu namna gani, lakini ukitafuta kuwa na umoja na kushikamana na wale wadogo ambao labda ni kama mlima Sayuni wa urefu wa fiti 2,500, lakini unaweza ukaachilia umande ukatiririka ukafika mpaka Sayuni, distance ama umbali wa maili 120. Basi huo umoja inaruhusu mtiririko kutembea. Basi pale ndio kuna upako na kuna mtiririko. Anasema basi ni kama huo umande unaotiririka ambayo inaashiria uzima, na upako ama mafuta inaashiria baraka. Kama Mungu ataachilia baraka na ataachilia uzima, umande inazungumzia uzima, mafuta inazungumzia baraka. Kama Mungu ataachilia baraka na itiririke na aachilie uzima hata zaidi, ni kama kanisa tutafika sehemu ya kupendana, sehemu ya umoja, ya kukaa pamoja kama mwili mmoja, na sehemu hata ya kupendana na kukaa kwa moja na ukomavu, kumwona mwenzako kuwa bora kukuliko. Yaani hata kama wewe ni mkubwa kiasi gani, lakini unaweza kushirikiana na wale wadogo. Hakuna classes katika kanisa ya kwamba ni them versus us. Haiko tena. Wale ambao wanaenda kwa miguu, wanaenda kwa baskeli, sote tunaonekana tuko sawa. Na Agano Jipya linaandika hakuna tena Myahudi, hakuna tena Myunani, sote tuko pamoja. Jesus the leveling place. Yesu anakuwa ni sehemu ya kutusawazisha. Ukiona ndugu yako japo yeye ni mlima Hermoni na yeye ni mlima Sayuni, basi unaona sisi ni familia moja, sisi ni kitu kimoja. Anasema basi umande unaweza tiririka kwa wingi, inazungumzia uzima unaweza tiririka, maji hiyo inazungumzia uzima, mafuta inaweza tiririka, inazungumzia baraka kutoka kwa kichwa Yesu Kristo, kutoka kwa mlima mrefu ambaye ni Hermoni, ishara ya mbingu, ishara ya Yesu Kristo ambaye ndiyo yuko juu kuwashinda wote. Anaachilia baraka kwa sababu tumefika mahali pa umoja, Tumefika mahali pa kupendana, tumefika mahali pa ukomavu, basi baraka zinaweza zikatiririka. Bwana tusaidie kama kanisa, tufike sehemu ya umoja, tufike sehemu ya ukomavu, tufike sehemu ya kupendana, na baraka ziweze kutiririka na uzima uweze kutiririka katika Sayuni. Wale ambao wa chini zaidi waweze kufikiwa na baraka. Nakumbuka wasomi wa Biblia wanasema ni hapo katika mlima Sayuni ndio makuhani wakuu walifanyia shughuli ya kufanya mediation ama upatanisho kati ya Mungu na wanadamu. Hivyo walikuwa wanapanda mlima Sayuni, wanafanya the mediation process. Kwa hivyo kama tutafika sehemu ya baraka, tutafika sehemu ya ukomavu, ya baraka na uzima tele, basi tunahitaji umoja, tunahitaji ukomavu kama kanisa. Baba, naomba na watu wako pale nje wamesikia neno hili tangia mwanzo, tusaidie kufika sehemu ya umoja, tusaidie kufika sehemu ya ukomavu. Na ndipo hapo unatuhakikishia ya kwamba ni ya kupendeza na utaachilia baraka. Ni kama mafuta inazungumzia baraka, na utaachilia hata uzima tele. Umande inaashiria uzima, inaashiria uzima juu ya kanisa. Bwana tusaidie. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Ni ombi langu ya kwamba Bwana atakuleta katika sehemu hii ya umoja na ukomavu. Usiwe mtu wa kujitenga na kukaa mbali na wengine. Umoja na ukomavu itaachilia baraka na uzima hata tele. Adui atakushambulia ukitaka kuenda peke yako. Enda na watu kwa jina la Yesu, amen.